Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA wametoa taarifa kwa watumiaji wa kivuko cha MV Kilindoni kinachotoa huduma kati ya Mafia wilayani Mafia na Nyamisati wilayani Rufiji mkoani Pwani ya kwamba kivuko hicho hakijasafiri alfajiri ya leo kutokana na kupata hitilafu kwenye injini yake moja. Taarifa iliyotolewa na TEMESA leo Oktoba 10, 2024 imesema na nukuu, kwa mujibu wa ratiba, kivuko MV Kilindoni kilipaswa kuondoka alfajiri ya leo kutoka bandari ya Mafia kuelekea bandari ya Nyamisati, lakini kitashindwa kuondoka kutokana na kupata hitilafu katika mifumo yake ya uendeshaji ambayo imesababisha injini moja kushindwa kufanya kazi, hivyo kivuko kubakia na injini moja pekee inayofanya kazi. Juhudi za kurekebisha changamoto zilizojitokeza katika kivuko cha MV Kilindoni chenye uwezo wa kubeba tani 100, abiria 200 na magari 10 zinaendelea kufanywa na mafundi wetu hadi wakati huu ili kukirejesha katika hali yake ya kawaida. Na kutokana na hitilafu hiyo, safari ya kutoka Mafia kwenda Nyamisati haitokuwepo siku ya leo. TEMESA inaomba radhi abiria wote wanaotumia usafiri wa kivuko cha MV Kilindoni kutokana na changamoto iliyojitokeza na inawakumbusha kuendelea kufuata maelekezo ya mabaharia wakati wote wanapotumia vivuko ili kuendelea kuwa salama. Mimi ni Bakari Chijumba.